Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Makamu wa Rais wa Marekani JD Vance ametaja tishio kubwa kwa Ulaya akisema si China wala si Urusi bali ni wao wenyewe. Makamu huyu wa rais wa Marekani amesema si China wala Urusi ndio changamoto kubwa zaidi kwa bara hilo, lakini inajiondoa katika maadili. Ulaya inakabiliwa na tishio lake kubwa kutoka ndani badala ya kutoka kwa mataifa ya kigeni. Makamu wa rais wa Marekani JD Vance amesema. Ameonyesha wasiwasi wake kuhusu kile alichokiita kutelekezwa kwa bara hilo kwa maadili yake ya msingi. Vance aliuambia mkutano wa usalama wa Munich siku ya Ijumaa kwamba wakati Washington inashughulikia na suala la kufikia suluhu la kuridhisha kati ya Urusi na Ukraine, Ulaya ina matatizo makubwa zaidi. Tishio ambalo lina wasiwasi zaidi kuhusu Uropa sio Urusi, sio Uchina, sio mwagizaji mwingine yoyote wa nje, alisema na kuongeza, ninachohofia ni tishio kutoka ndani ya nyinyi wenyewe. Vance alimtaja afisa mkuu wa zamani wa Umoja wa Ulaya ambaye alienda kwenye runinga kushangilia uamuzi wa mahakama ya kikatiba ya Romania kubatilisha duru ya kwanza ya upigaji kura katika uchaguzi wa rais wa Disemba 2024 nchini humo kwa madai ya kuingiliwa na mataifa ya kigeni. Vance alipendekeza kuwa uamuzi huo ulichochewa kisiasa na ulifanywa kwa sababu mambo hayakwenda kupangwa katika taifa hilo la EU. Amesema kwamba EU inajitafuna yenyewe na kwamba si China wala Urusi ambayo inaweza ikawa imechangia juu ya kuzorota kwa uchumi wa mataifa hayo ya Ulaya. Ikumbukwe mataifa hayo ya Ulaya yaliamua kuweka vikwazo kwa Urusi na kusema kwamba kutokana na vita nchini Ukraine yanahitaji kuona Urusi haipati mapato kupitia Umoja wa Ulaya na kwamba kitendo cha Umoja wa Ulaya kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuipa Urusi ni kama vile kuipa fedha Urusi iendelee kuipiga Ukraine, huku wao wakitoa silaha na fedha zao kwa ajili ya taifa hilo. Makamu huyo wa rais pia amesema kwamba moja kati ya maeneo ambayo nchi za Umoja wa Ulaya zilishindwa ni kuutatua mzozo huo, na wakati huu watauona utawala mpya wa Marekani ulivyojidhatiti kuhakikisha wanatatua mzozo huo na hatimaye kuondolea changamoto iliyopo katika Umoja wa Ulaya, kwamba kutumia fedha nyingi kwa ajili ya kufadhili vita badala ya kutumia fedha hizo kwa ajili ya matumizi ya raia wasiokuwa na hatia, lakini pia kuharibu uhusiano wao na Urusi badala ya kupata bidhaa muhimu mfano wa gesi ambayo ilikuwa ikipatikana kwa bei nafuu, sasa wanapata gesi kwa bei ghali zaidi kiasi kwamba raia wanashindwa kuhimili gharama za ununuzi wa gesi hiyo. Makamu wa rais pia alionyesha imani kwamba tunaweza kufikia suluhu inayofaa kati ya Urusi na Ukraine, akisisitiza kuwa ni muhimu katika miaka ijayo kwa Uropa kujiinua kwa njia kubwa ili kutoa ulinzi wake. Kati ya changamoto kubwa ambazo mataifa yanayowakilishwa hapa yanakabiliwa, naamini hakuna kitu cha dharura zaidi ya uhamiaji wa watu wengi, Vance pia alisema. Akizungumza na Wall Street Journal siku ya Alhamisi, Vance vilevile alidai kwamba vyama vikuu katika EU vinaogopa watu wao wenyewe na alikosoa majaribio ya kukataa maoni yanayopingana kama matokeo ya habari zisizo sahihi. Ikiwa jumuiya yako ya kidemokrasia inaweza kuondolewa kwa dola 200,000 za matangazo ya mitandao ya kijamii, basi unapaswa kufikiria kwa uzito jinsi unavyoshikilia au jinsi uelewa wako wa mapenzi ya watu ulivyo na nguvu. Kando na mabishano ya Romania, pia alirejelea chama cha kupinga uhamiaji cha mbadala kwa Ujerumani AfD ambacho kinachukuliwa kuwa na msimamo mkali na uanzishwaji wa mambo kama hayo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya JD Vance, makamo wa rais wa Marekani, akisema kwamba Ulaya imejitafuna yenyewe na isitafute kisingizio cha kusema kwamba Urusi na China ndiyo changamoto kwa mataifa hayo ya Umoja wa Ulaya. Endelea kuwa nasi wakati wote, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.